Na mimi huwa napenda kuyagawa majaribu katika aina mbili. Aina ya kwanza huwa napenda kuyaita majaribu tunda. Ningependa nisema tofaa, tofaa apple, lakini mara maneno hayo wengine hawajazoea sana. Basi tofaa ni apple, ile tunda moja zuri kweli kweli, watu wengi wanalipenda. Lakini majaribu ya pili ni pilipili, tena ni pilipili kichaa, sijui za mwendokasi zile kali kweli kweli. Kwa maana gani? Kwamba Mwenyezi Mungu anaruhusu watu wajaribiwe, na unajaribiwa katika aina hizi mbili, ama utajaribiwa katika majaribu ya tofaa ama utajaribiwa katika majaribu ya pilipili. Majaribu ya tofaa ni nini? Majaribu ya tofaa ni yale majaribu matamu, yanavutia, yanapendeza. Wazazi wetu wa kwanza kwa Adamu na Hawa walishawishiwa au waliingizwa na majaribu na yule Ibilisi kwa tunda. Tunda tamu linavutia. Na katika maandiko matakatifu nakuta wengi wamejaribiwa hivyo. Ukimkuta Daudi anatoka siku moja jioni anapunga hewa juu ya gorofa, anaangalia mandhari ya jiji lake lile la Yerusalemu, anamkuta Bathsheba anakoga. Lilikuwa ni majaribu, lakini majaribu ya tofaa. Kwa hiyo majaribu ya tofaa ni yale majaribu matamu. Kwa hiyo mtu kuna pesa pale unajaribiwa utake kuiba, unajaribiwa unataka sifa na watu, unajaribiwa sijui upate uongozi, upate vile vitu vitamu vitamu. Mtoto mdogo anaweza akajaribiwa kwa sukari, anataka kwenda kudokoa sukari. Hayo ni majaribu matamu, na wengi tunaanguka na haya majaribu matamu, na hasa vijana. Vijana kwa kweli majaribu ambayo yanawasumbua zaidi ni haya majaribu tofaa, haya majaribu tunda.